Juu ya ACT kutaka kuungana na vyama vingine. Je, tuko tayari kuungana nao? Ajenda yetu kuanzia sasa ni bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Kwa sababu tuungane twende kwenye uchaguzi kwa mazingira ya sasa ili iweje? Ili iweje? Taarifa ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar juu ya uchaguzi mkuu wa 2020 inasema hivi: wakati wa uchaguzi Zanzibar, Pemba ilikuwa na zaidi ya vituo 158 kama sikosei. Siku ya uchaguzi tume ilifunga vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura 140. Pemba nzima vikabaki vituo 18 tu. Wale wanaosema tuungane twende kwenye uchaguzi, tuwaulize ili iweje? Ili iweje? Tutakuwa tayari kuungana na yeyote yule na chama chochote kile ambacho tunakubaliana kwenye masuala haya ya msingi. Tukifanikiwa kupata mageuzi haya, tutakuwa na uwanja mkubwa wa kushirikiana kwenye chaguzi zitakazokuwa huru na za haki. Sasa hivi tukishirikiana tukaenda kwenye uchaguzi pamoja, tunaenda kuliwa vichwa, watu wetu wanaenda kuuawa, kura feki zinaenda kujazwa vituoni, watu wanaenda kuumizwa na tunaenda kuibiwa ushindi. Tushirikiane na tutashirikiana yeyote atakaye kuwa kwenye msimamo mmoja na sisi kuhusu masuala haya, kuhusu kutafuta mabadiliko ya msingi katika mfumo wetu wa uchaguzi. Tulipata mbunge mmoja jimbo la Kasi Kusini, Aida Khenani. Miaka mitano kabla, kwenye uchaguzi mkuu wa 2015 tulikuwa na wabunge 72. Leo 2020 tumepewa mmoja, tumempewa kwa sababu uchaguzi ule hakuna mahali palipokuwa na haki hata kidogo. Hata huyo wa kupewa ni wa kupewa. Sheria za nchi hii hazisemi upewe, zinasema upigiwe kura, ushinde kwenye sanduku, utangazwe baada ya kushinda. Sio upewe zawadi ili ionekane kwamba tuna bunge la vyama vingi. Kwa hiyo huyo mbunge mmoja tulimpewa, haukuwa uchaguzi wa haki, haukuwa uchaguzi huru, tulimpewa. Sasa tulimpewa, amekuwa bungeni miaka 5. Kama amechangia chochote, nyie ni mashahidi, mimi sijui kwa kweli. Ndio shida ya wabunge wa kupewa. Bunge wa kupewa. Wale tuliowapewa wanaoitwa COVID-19 wamefanya nini bungeni? Ndio shida za wabunge wa kupewa.
Hatutaki wabunge wa kupewa, tunataka wabunge tutakaowapata kwenye chaguzi huru na za haki. Itachukua muda gani? No reform, no election. Taendelea na harakati mpaka tutakapofanikiwa. Mpaka tutakapofanikiwa. Mapambano ya kudai haki huwa hayasimami kwa sababu ya ugumu wake tu. Huwa hayasimami kwa sababu kuna temporary defeats. Yanaendelea. Tutaendelea na mapambano mpaka tutakapofanikiwa. Ukishindwa sisi kwa wakati wetu, watakuja watoto wetu, watafanya sehemu yao. Sisi tufanye sehemu yetu.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.